Mimi ni pasta wako na wewe ni mshiriki wangu, alafu mimi niko hapa, wewe nawe uko hapa. Sasa alafu ujue hii njia sio, utaniacha mimi pasta wako jamani, alafu zaka na sadaka we utaniacha? Ukijua hii njia utaiacha, utaniacha? Hivi nikuulize, mfano yule pasta wako sahi sasa, maana umevisema rahisi kwa sababu ni mimi lakini sasa ni yule pasta wako sasa ndiye, kwa mfano yuko hapa na wewe pia uko hapa. Aya, na umejua njia ni hii, naye utamwacha eh?
Si kila mmoja ataenda kwa maamuzi yake.
Ah, basi wewe ni msichana ambaye umekomaa. Unaona, sikizeni, huyu kuna wasichana ambao ni wakubwa lakini hawajakomaa.
Mm. Hawajakomaa.
Maamuzi yao wametegemea maamuzi ya kuamuliwa, lakini huyu ana maamuzi mazuri.
Mm.
Maana anasema kama njia ni mbili, alafu pasta wake kabisa na babake na mamake wao wako hapa, na yeye amejua njia ni hii, atafanya maamuzi ya kutoka hapa, amwache huyo pasta na mamake na baba yake waliomzaa na ndugu zake, afate njia ya uzima, si ndio? Sasa huyu ni tumuonyeshe njia ya uzima huyu.
Mm.
Nitakusikiliza vizuri sana, tuamuliza Mungu, hii njia ya uzima yenye watu wachache ni gani? Swali la pili, hii njia ya mauti yenye watu wengi nayo ni ipi? Na naelewa dadangu? Tuanze na hiyo uzima eh? Zaburi 119 fungu lake ni la 33. Zaburi 119 fungu la 33.
33 inasema,
Ndiyo.
Ee Bwana,
Sikiliza, Daudi anasema, "E Bwana,
unifundishe njia ya amri zako,
nifundishe njia ya amri zako, nami."
nami nitaishika hata mwisho.
Kumbe njia ya uzima ni amri za nani?
Za Mungu.
Ina maana watu tunahubiri, sisi wachungaji tunahubiri, lakini hatuzishiki hizi amri za Mungu.
Mm.
Ima tena anasema nitazishika paka nami nitaishika paka mwisho. Kuna wengine anashika hii alafu anaruka, anaruka hii anaacha, anaruka hii. Kumbe njia ya uzima ni amri za nani?
Za Mungu.
Dada, nikuulize wewe, unatamani kwenda mbinguni? Uko tayari kuzishika amri za Mungu zote mpaka mwisho? Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haya, sasa tukomee hapo. Njia ya uzima ni amri za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Na kuonyesha hii njia nyingine hii nayo, alafu tuendelee na njia. Leo nataka nikuonyeshe zote mbili, alafu sasa ndio nikupeleke hizo amri 10 tukukumbushe, alafu Mungu akikuruhusu basi uamue kuzifuata. Hii njia ya mauti hii ina jina lingine, ina jina lingine. Hii njia ya mauti inaitwaje? Zaburi 119 fungu la 29.
29 inasema,
Hii njia ya mauti ina jina lingine. Sikiliza,
uniondolee njia ya uongo,
niondolee njia ya uongo katika sheria yako.
unineemeshe kwa sheria yako.
Niondolee njia ya uongo. Kwa hiyo kumbe kuna njia ya uzima ni amri za, lakini njia ya mauti ni njia ya uongo.
Za Mungu.
Uongo ni nini unajua? Ngoja nikuonyeshe uongo. Maana kuna njia ya uongo.
Za uongo.
Nisomee Ayubu 13:4 nikuonyeshe uongo ni nini. Watu uliwahi kudanganywa, kuambiwa uongo? Kumbe kuna njia ya uongo. Sasa nakuonyesha uongo ni nini. Hebu nisomee hiyo Ayubu 13:4 nimuonyeshe uongo ni nini. Ayubu anasemaje? Maana kuna watu walimfatafata Ayubu na maneno ya uongo, ndio Ayubu akazungumza hayo kwamba nyinyi.
Mm.
Ayubu 13:4 uongo ni nini?
13:4 inasema, lakini nyinyi hubuni maneno ya uongo.
Nini? Anasema nyinyi hubuni maneno ya, kumbe uongo ni maneno ya kubuni.
Ya kubuni.
Uongo ni maneno yaliyobuniwa. Uongo ni maneno yaliyotungwa. Nasikia? Kumbe anasema njia ya uongo. Kumbe sikiliza, kwa mfano useme mama alisema, alisema na hakusema. Ameongea uongo.
Uongo.
Kwa hivyo ameabu. Sasa kuna maneno ambayo watu wanasema Mungu alisema, Mungu alisema na hakusema. Kwa hivyo ni maneno ya uongo.
Hakusema. Ya uongo.
Hapo eh? Lakini njia ya uzima ni amri za nani? Lakini njia ya uongo ni maneno. Watu wanasema Mungu alisema na hakusema.
Hakusema.
Sasa dadangu, acha nikuonyeshe. Na hizi amri hizi njia ya uzima tumeambiwa ni wachache sana. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingi. Basi kuna makanisa, si Mungu anaitwa Baba Mtakatifu? Eh? Kuna makanisa ambayo hata ya pastor wao anaitwa Baba Mtakatifu. Wamevunja tayari hiyo amri ya kwa.
Kwanza.
Uliwahi kusikia mtu anaitwa Holy Father? Holy Father.
Hakuna mtakatifu
Unanielewa? Wamevunja tayari amri ya kwa. Ni makanisa lakini hawataki kushika. Na hayo makanisa yako na waumini wengi lakini hawataki kushika. Umeona hapo eh? Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Kuna makanisa wana makanisa makubwa lakini yako na sanamu ya Yesu, sanamu ya Petero, masanamu. Uliwahi kuona kanisa liko na sanamu? Tena sanamu ya Yesu. Ah, Yesu wangu huyu, ni Yesu wangu. Sikiliza, ile ni kijiti kile. Ni kijiti kilichofanya kuchongwa na kilichongwa na Mkamba. Maana Wakamba ndio wenye kazi ya kuchonga. Mara nyingine wanachukua hii simiti watengeneze kitu ati ni Mariamu, ni Mariamu. Ni simiti na mchanga. Alafu anasema Mariamu, ye Mariamu, kumbe ni simiti ya muhindi na mchanga. Wamevunja, ni makanisa yake wamevu.
Yamevunjwa
Umeona vile ambavyo watu hawashiki. Uko tayari kuishika wewe hii njia ya uzima? Basi ni usiwe na masanamu. Eh? Ah, ngoja kuongezee. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Haki ya Mungu sikuchukua na umechukua. Au mchana umtakatifu nawe, ikifika usiku unabadilika kitu kingine. Uko na shughuli zako za usiku usiku. Utakuwa sasa ile pale mchana ulikuwa unataja jina la Mungu
bure.
Umeshinda kutaja jina la Mungu bu. Ah, jina lingine sikiliza kutaja jina la Mungu bure. Uanze kutunga nyimbo hapa. Mungu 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 Mungu. Haya, pigeni makofi sasa tuimbe. Mungu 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 Mungu. Yaani Yawe, Yawe Yawe ni jina la nani?
La Mungu
Sikiliza. Acha nikuonyeshe kitu ambacho watu hawakijui. Hebu nisomee hii dibaji. Dibaji ya Biblia, fungua dibaji ya Biblia. Paragrafu ya mwisho kabisa nimeonyesha huyu dada. Hili jina la Mungu, hili jina la Mungu ni la thamani sana. Hili jina la Mungu ni la thamani. Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Ngoja nikusomee hii dada hapa. Hebu angalia. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Nataka kuambia watu wanataja jina la Mungu bure tu. Hata yule wimbo unasema Mungu Mungu Yawe Yawe, unataja jina la Mungu bure. Sasa ndio nakusomea hapa. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo. Yaani wale unaona wale waliokusanya hii Biblia, wale wazee 40. Ilikuwa ni kazi, haikuwa rahisi tu. Sasa hilo jina la Mungu tutalitajaje hapa mpaka liwe halijakuwa repeatedly, halijajirudia rudia?
haijakuwa ripoti.
Tusemeje? Tusemeje Mwenyezi Mungu? Tuseme Mungu au tusemeje? Unaona vile walivyopata shida.
Walipata
Leo hii sisi hatuoni hiyo shida, sema Mungu Mungu, Yawe Yawe, Yawe Yawe, Yawe Yawe, Yawe Yawe. Anasema usilitaje bure. Hawa waandishi wa Biblia walifahamu kwamba jina la Mungu halitajwi bure.
bure.
Ndio maana hapa ndani ya Biblia lazima walitaja kwa umakinifu sana. Watu wengi wanaanguka katika amri ya ngapi? Ya tatu. Umeona sasa eh? Amri ya nne inasemaje? Unajua, fanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi. Mungu aliitenga tena akaibariki, akaiweka wakfu kwa ajili ya ibada tu. Lakini tumeambiwa hiyo njia ina watu wachache. Dada, Mungu anasema siku ya saba Mungu aliibariki.
Hivi nikuulize, wiki na siku ngapi? Lakini siku ya saba Mungu alibariki akaitaka.
Yatakasa.
Takasa.
Lakini Biblia inasema watu wengi hawataki kushika njia ya uzima. Kwa hivyo ina maana hata hiyo amri hiyo sio watu wengi wanaoishi.
Uzima.
Dada, nikuulize, kama wiki na siku saba, wiki na siku saba, siku ya kwanza ya wiki ni juma ngapi? Ni Jumapili. Good. Na Mungu anasema siku ya saba alibariki akaitaka.
Ulisoma. Kaitakasa.
Dada, anasema ni wachache sana wanaozishika amri za Mungu.
Za Mungu.
Umeona vile ni wachache? Sasa kama Jumapili ni siku ya kwanza, ona Jumapili, Jumatatu, nataka uone hapa. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi ndio siku ya saa. Umeona? Sasa unasikia hii njia nyingine, kumbe ni watu wanasema Mungu alisema Jumapili, Mungu alisema Jumapili, kumbe wanadanganya.
Ubunifu.
Kwa hivyo ukisikia kuna njia mbili, moja ni Jumamosi, nyingine na hii Jumapili na watu
Jumapili. Wengi sana.
lakini watu wanasema Mungu alisema Jumapili, Mungu alisema Jumapili, kumbe hakusema, ni uongo uliotungwa. Umeona, tumesema uongo ni maneno ilitungwa.
Aliyotunga.
Sasa hizi ndio amri za nani? Za Mungu. Ya tano nasema waheshimu baba yako na mama yako. Kuna watu wengine, sikiliza dada, mtu mwingine yeye anaolewa na rika ya babake. Kwa hivyo umeolewa na baba, kwa hivyo hiyo amri ya tano itakuwa nao
Baba. Ivunja.
umevunja. Umeona hiyo eh? Amri zote: usiue, usiibe, usidanganye, usitamani chochote cha jirani yako, wala bwana wake wala mume wake.
Sirini.
Hizo ni amri 10. Ni wachache wanaozishika na wanaozifundisha. Sasa njia ni ngapi?
Mbili.
Nakuuliza tena dada, njia ni mbili, njia ni mbili, njia ni mbili, utachagua mwenyewe. Dada, je, ungependa njia ya uzimani yenye watu wachache au ile njia pana yenye watu wengi?
Wengi.
Amina.
Nikuulize dada vizuri, unataka hiyo watu wachache? Wewe nikuulize, utakubali kuwa na Mungu mmoja tu na baba yako wa mbinguni awe Mungu wako? Nikuulize, maana ile watu wachache hivi, utakubali kuheshimu baba yako na mama yako? Utakubali kumheshimu baba yako na mama yako? Lakini nikuulize, utakubali kuzishika amri zote za Mungu 10 zote? Au kuna nyingine ambazo utazipinga pinga? Utakubali kuzishika zote amri 10? Amina.
Amina.
Amina. Sasa amri 10 kuna ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Je, hiyo nayo ndio ikamilike ya 10? Utazishika zote pamoja na ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Je, na hiyo utaishika?
Hata kama mimi naenda kanisa niseme Jumapili.
Ehe, itakuwaje? Ndio nimekuuliza pale mara ya kwanza, nikwambia hii ni amri za Mungu, njia ya uzima ni amri za nani?
Za Mungu.
Lakini haya ni maneno ya wa.
Ya watu.
Sasa nikuulize, uko tayari kushika maneno ya Mungu au maneno ya watu?
Ya watu.
Maneno ya Mungu.
Maneno ya Mungu. Sasa si Mungu ndio anasema hivi, ndio hii ndio au mimi nimesoma kitu kingine? Au unaona ni wapi nimekudanganya? Sasa kuna maneno ya wanasema kanisa ni Jumapili. Kanisa, kumbe Mungu hakusema Jumapili. Mungu alichokisema yeye ni Jumamosi. Dada, tunakuomba sisi. Tunatamani siku Yesu atakapokuja, wewe nawe uwe miongoni mwa wale watu wachache waliozishika amri za Mungu. Acha nikuonyeshe kitu kimoja. Kama hutashika amri za Mungu zote 10, kwa Kwa hivyo ukiacha Sabato utakuwa unashika amri 9. Umenielewa eh? Ambapo utahesabiwa kama mvunjaji wa sheria.
Sheria.
Haya, hebu nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 2 2 2 2 4. Mafungu mawili alafu tumalize. Sikiliza dada, Yesu ana maneno mazuri juu yako na anakupenda.
Sana.
Maana watu wengi wako hapa, njia ni mbili, lakini watu wengi. Hata mimi nilipokuwa hapa Tanga, mimi nilisoma Thangasini hapa. Wakati huo unaona ile RCC ile RC ile kanisa ile, mtu wa kwanza founder wa ile kanisa ni mimi. Tulianza watu wawili, Munandi na mimi, ile kanisa ile ndio mimi nikashurutisha wanafunzi wote kwenda pale. Kanisa ilikuwa ni moja tu, ile ya chief. Tulianza watu wangapi? Lakini nilikuja kugundua sipo. Nikafanya maamuzi mimi mwenyewe ya kuacha Jumapili. Unanielewa? Kanisa lilikuwa pale, watu wameenda, lakini mimi kama founder nilikuja kujua
Kweli.
ukweli na nikaamua kufuata ukweli, licha kwamba pale kuna pesa zangu, lakini sikulinganisha hizo pesa.
Kweli.
Ile kanisa ukiulizia ile kanisa founder wake ni Mnandi, na huyo Mnandi nilimkaribisha mimi, ndio tukakuja kuanzisha ile kanisa tukiwa na magunia. Hebu soma inasemaje?
2:2
2 2 2 4.
2:4 nasema, yeye asemaye
Ehe. Nini? Yeye
nimemjua,
asemaye anamjua Mungu, lakini hazishiki amri za Mungu.
wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Kwa hivyo kama utasema unamjua Mungu lakini hizi amri 10 huzishiki, utahesabiwa kwamba umuo.
Mwongo.
Sasa Yesu anaita wito. Fungu la mwisho Ezekieli 12:1. Mungu anakuita wito dada. Mimi nilifahamu huo kweli. Tulianza ili kwenda ile hiyo kanisa ile ambayo unaona pale Pefa, tulikuwa haikuwa pale, ilikuwa iko pale shule.
Unakuja ama?
Ilianza pale shule. Tukaenda pale, tukaenda pale mpaka mwisho nikatoka pale. Ndio kuna kanisa nyingine hapa. Kuna kanisa nyingine upande huu. Tukaenda enda hiyo, tukaona ina vituko vingine. Ndio sisi tukatoka huko, nikaanzisha wapi? Pale. Lakini Mungu anasemaje? Ezekieli 12:1 hadi 3.
1-3
Ezekieli 12:1 hadi 3.
inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu,
Nini? Nini? Wewe mwanadamu
wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
unakaa kati ya kanisa, kati ya Sabato ambayo iliasi, Sabato feki.
watu ambao wana macho ya kuona
Watu ambao wana macho ya kuona.
ila hawaoni,
Hata unaona hiyo, hata ukiangalia kalenda imeandikwa Sunday, Monday, mwisho Saturday.
Ya mwisho.
Wana macho ya kuona lakini hawaoni,
wana masikio ya kusikia
na wana masikio ya kusikia, hawataki kusikia, maana wao ni nyumba iliyoasi.
ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. 3.
Ehe.
Basi mwanadamu,
Sasa wewe dada, wewe mwanadamu, wewe
funga tayari vyombo kwa uhamisho,
funga imani yako kwa uhamisho,
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao,
tena uage, useme mimi jamani, nilikuwa hata mimi niliaga pale, mimi niliaga pale, nilisurutisha hawa kina mzee Richard hawa wote kuingia pale, wakakataa. Unaona? Kwanza wakasema eti tunaanzisha imani ya madevil. Hiyo kanisa imepigwa vita sana. Unaona ile kanisa kubwa ile imepigwa vita sana ile. Lakini sasa nikasimama paka imejengwa, lakini nilikuja kujua ukweli, nikasema pesa zangu anyway, nguvu zangu si tatizo, naacha.
nawe utahama toka mahali pako hapo mpaka mahali pengine mbele ya macho yao,
Nawe hapa uhame hapo, uage kabisa mbele ya macho yao.
labda watafahamu,
Labda ukisema hivyo watafahamu.
wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Mimi nilipofanya hivyo ndio kama huyu amejua Sabato huyu mpaka ameamua kutoka, ndio Thangasini kukapatikana chembe chembe sasa za hii imani ya Sabato. Kuanzia wakati huo, dada, Mungu anasema fanya maamuzi. Njia ni ngapi? Sasa umezijua sasa. Sasa dada, nikuulize, Unaonaje? Unaonaje kuamua kushika amri za Mungu? Na kuna zawadi moja ya kushika amri za Mungu. Kuna zawadi moja. Ngoja nimuonyeshe hiyo zawadi tu labda. Mathayo 5:19. Zawadi moja tu ya kushika amri za Mungu.
5:19
Mathayo 5:19.
inasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Uvunje hiyo Sabato.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha
Atakayezitenda alafu azifundishe.
huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Unataka kuitwa mkubwa au mdogo wewe? Basi kama unataka kuitwa mkubwa wewe, mambo ni mawili tu. Uzitende na uzifundishe. Unanielewa? Kwanza uzite.
Zitende.
Zitende.
Kwa hivyo ni uzisome uzielewe, alafu uzite.
Zitende.
Alafu baadaye uzifundishe.
Zifundishe
Sasa sikiliza, mimi nilizitenda ndio nazifundisha sasa. Kwa hivyo wewe pia ni uzitende, ni uanze kuzifundisha.
Zifundishe.
Na kama utazifundisha huwezi kukwepa Sabato. Na by the way, unajua Yesu ni pastor wa Sabato. Eh? Hebu msomee, ni mgonye Yesu ni pastor wa Sabato. Marko 2, Marko 2. Marko 2. Marko 2. Hebu piga fungu la mwisho.
Fungu la mwisho ni 27, 28 nasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
20 na 28. Kumbe Bwana wa Sabato ni nani? Sasa kama Bwana wa Sabato na Sabato Jumamosi ni Yesu, Bwana wa Jumapili ni nani? So jiulize hapo. Bwana wa Jumapili ni nani?
Ni nani?
Dada, wewe umeamua kumfuata Yesu, basi ni Yesu awe Bwana wa, na Yesu yeye ni Bwana wa Sabato. Kama Yesu ni Bwana wa Sabato, ni wewe na uwe mshiriki wa Sabato.
Sabato.
Yaani Yesu ni Bwana wa Sabato, wewe nawe uwe mshiriki wa Sabato.
Sabato.
Umeelewa hapo dada? Fungu la mwisho ndio uelewe vizuri. Tumalize Waebrania 7:7-9. Sasa dada, ukitaka kama unataka Yesu, amri zake. Lakini Yesu anasema wengi, ndio nimekwambia hii dunia, wengi wengi sana, ni wachache wanaozitii. Nimalizie hiyo
Waebrania
7:9.
7:7-9 inasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa
Waebrania 7:7-9.
hiyo hiyo.
Imesalia hapo hapo tu tena.
Yaweza kusemwa ya kuwa
7. Waebrania 7 umefika. Asoma 4:7.
4:7
4:9 ni 4:9.
4:9, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi watu wa Mungu walipewa raha ya Sabato.
Sabato.
Kwa hivyo ili uwe mtu wa Mungu lazima utii Sabato. Dada, njia ni mbili. Haya, mzee Tupatupa alisema hivi, nimeamua kwa akili zangu mwenyewe kwenda jehanamu. Nimejua, na wewe pia leo umejua sababu. Unaamua kwa akili zako, kwa akili zako kwenda jehanamu. Eh? Bwana akubariki sana.
Amina.
Endelea kusikiliza mafundisho, tutakupitia pitia tena, tujifundishe zaidi na zaidi. Lakini kitu kizuri ambacho nimekupendea ni kwamba wewe ni msichana ambaye unaweza kufanya maamuzi, na hayo maamuzi ndio Mungu anayataka.
Anataka.
Bwana akubariki sana. Karibu katika amri za Mungu. Karibu sana ujiunge na watu wachache ambao wameamua kumfuata Yesu ambaye ni Bwana wa Sabato.
Sabato.
Hebu tuombe. Dada huyu Bwana umuzae katika neno lako, akaweze kuikubali hii njia nyembamba yenye watu wachache, maana iko na watu wachache. Huyu dada awe miongoni mwa hiyo njia, na jina lako ukaweza kuliandika upya. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Tunakualika, hii ndio kanisa yako. Yesu ni Bwana, Bwana ni Bwana wa Sabato. Wewe ni mshiriki wa Sabato. Kuanzia leo sasa, wewe ni mshiriki wa Sabato. Sawa sawa. Bwana.